Aprili 20 tunaenda kuwa na sun ikiingia in Taurus, yani sun enters Taurus at 00 degree, na hivi ndio ita affect kila sign. Ila before niendelee, jua changamoto ambayo itakuwa msimu huu ni kuwa na usumbufu usioeleweka na kukuwa na attachment za comfort zone yako. Hutaki kutoka in your comfort zone, ama unataka kwenda polepole step by step step, hutaki kurush, hutaki kuchukua opportunities ambazo zinakuja. Ila focus wakati huu itakuwa katika masuala ya fedha, masuala ya kujenga misingi thabiti ya fedha, ama kama ulikuwa ni mtu ambao hauko independent, wakati huu unahitajika uanze kujisimamia sasa. Ila mafanikio itatokana na kupata ninio breakthrough kuhusu masuala ya fedha, ama utapata kazi ambayo inaingiza fedha, vitu kama hivyo. Aya. So tunaanza na Aries. Aries itakuwa kwa nyumba yako ya pili ya masuala na nini? Fedha. So imetoka kwa nyumba yako ya kwanza. Kumbuka kumekuwa na changamoto sana kwa nyumba yako ya kwanza, so tunaingia kwa nyumba yako ya pili. Utapata wakati huu unapata mafanikio kwa fedha vinaingia, ama unapata njia mpya ya kutengeneza fedha, ama unapata promotion kazini, ama unapata unajua thamani yako wakati huu, unakuwa na msimamo, unaweza control maisha yako msimu huu. Changamoto ambayo utapatana nayo ni kuweza kumanage majaribu, maana temptations zitakuwa nyingi sana. Unataka kuspend pesa ovyo ovyo, kujionyesha, ama unakuwa na usumbufu katika masuala ya nini, unabadilisha badilisha vitu, unataka kununua, unataka kununua, ina yote una spend, una waste pesa yako. Jaribu kuangalia sana hapo. Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza ya masuala na identity yako. Utapata breakthrough katika identity yako. Utapata ujasiri wa kuweza kujisimamia katika umimi. Kama ulikuwa mwoga wa ku step out on the spotlight, wakati huu unaweza kusimama sasa mbele za watu. Unaweza kufanya kazi na watu sasa wakati huu. Naweza kupanga malengo yako ya muda mrefu ambayo haikuwa inapenya, utapata msimu huu inapenya. Kumbuka imekuwa kwa nyumba yako, kumekuwa na matatizo sana ambayo imekuwa inagonga nyumba yako ya 12, sasa hii inatoka huko inakuja kwa nini nyumba yako ya kwanza. So changamoto ambayo utapatana nayo ni majivuno ya kupitiliza, usumbufu katika mahusiano. Sorry, na achilia kucontrol kila kitu hata kwenye mahusiano. Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya 12. Utapata wakati huu unakuwa na matatizo, unakuwa restless katika masuala ya rohoni. So unaweza pata unaanza kutatizana na uoga wa ndani, ama unapata hiyo focus iko sana kwa wewe kuachilia uoga wa ndani, ama kama ulikuwa ni mtu ambao unapenda drama drama, vita vita, ama unapenda kujificha ficha behind the scene, utapata wakati huu inakupush uanze kusimama on the scene. So utapata mafanikio katika masuala ya rohoni, utapata mental breakthrough, utapata kujua naendaje, nafanyaje, vitu kama hivyo, utapata kuachilia vitu ambavyo haviendani na wewe. Cancer itakuwa kwa nyumba yako ya 11 ya masuala na kunetwork, marafiki na mazingira. Utapata breakthrough kwa kupatana na watu ambao wanakusupport kikazi, marafiki ambao wanaendana na wewe, watu ambao wanasimama na wewe, kundi lako, watu ambao wanakusaidia kikazi. Ila changamoto utakayopatana nayo ni kuweza kubalance desire yako ya kusaidia kila mtu na kuachilia marafiki ambao hawana mwelekeo. Leo itakuwa kwa nyumba yako ya 10 ya masuala na kazi. So utapata breakthrough ama mafanikio katika kujulikana kwa kazi yako, promotion utapata, ama utaanza kusimama katika ninio za uongozi, utapata unasimama in boss mode. Wewe ndio unaamua, unaamrisha vitu. Changamoto utakayopatana nayo ni kuweza kumanage stress levels zako, ama pressure kutoka kwa wakubwa wako, ama kujifundisha kubalance kazi na pia kazi nini maisha yako. Virgo itakuwa kwa nyumba yako ya 9. Jaribu sana wakati huu uangalie imani yako, maana imani yako imegongwa gongwa pale ninio kwa sababu imekuwa kwa nyumba yako ya 8 imegongwa gongwa. Sorry. Mambo na kushare resources imekuwa inagongwa gongwa nyumba yako ya 8, sasa iko nyumba yako ya 9. So utapata mafanikio kwa kupata njia mpya ya kuweza kufuata belief system yako, ama kuanzisha masomo, ama kufuata njia nyipya yako. Maybe ulikuwa unataka kuingia kwenye masomo, vitu kama hivyo, ama unapata usafiri ambao unabadilisha maisha yako, ama unaanza kwenda na mikakati, yani you organize yourself, unajipanga, mimi naenda hivi, nafanya hivi, vitu kama hivyo. Changamoto utakayopata ni kwa sababu umebadilisha belief system yako, utapata unatatizika sana maybe na hiyo njia ambayo unafuatana nayo, ama kuanza kutatizika na wewe identity ya wewe ambayo sasa umeingia sasa ni wewe, umetoka wakale umekuja upya. So kufuata hiyo njia unaweza kuwa na confusion ama changamoto sana pale. Libra itakuwa kwa nyumba yako ya 8 ya maswala na nini na vitu ambavyo unashare na watu. So utapata breakthrough sana kwa kupartner na watu, utapata pia breakthrough kwa kuweza kulipa madeni yako, utapata pia kuconnect ama kuingia kwenye mahusiano wakati huu. Ila changamoto utakayopatana nayo ni wivu wa kupitiliza, kutoamini watu, kung'ang'ana nani ana nguvu, nani hana nguvu katika mahusiano.
Chunga sana. Scorpio itakuwa kwa nyumba yako ya saba. Utapata breakthrough kwa kujiunganisha ama kuingia kwenye mahusiano ambayo kama uko kwenye mahusiano utaingia kwenye mahusiano ama utaingia kwa business partnership na watu ambayo itakuja ilete mafanikio sana, ambayo italeta stability ama itatengeneza misingi dhabiti ambayo itakuwa inaleta fedha ama mafanikio. Wewe fedha itaingia hapa. Changamoto utakayopatana nayo ni majivuno na kupambana na mamlaka katika na nguvu. Yani wewe nani anaamrisha, nani anasema katika mahusiano. Jaribu kuwa na subra katika maongezi yako. Sagittarius itakuwa kwa nyumba yako ya sita. Breakthrough ambayo utapatana nayo, utaingia maybe kwa gym, uanze kufanya gym, new fitness ideas, eh? Ama utapata work, unaanza kufuata njia nzuri ya kufanya kazi, ama unaanza kubalance. Naenda hivi, nafanya hivi, na balance work life yangu, maisha yangu na pia kazi yangu. So utapata mambo yako yanaenda vizuri kama ulikuwa na vikwamo vikwamo. Ila changamoto utapata una overwork wakati huu, ama unatatizika na afya yako wakati huu, ama unahangaika sana na kazi zako za kila siku kama hujui utajua kuweka sawa. Capricorn itakuwa kwa nyumba yako ya tano ya masuala na nini na romance, creativity. Ile utapata breakthrough sana ama mafanikio katika romance, romantic yako, ama uko kwenye mahusiano utapata unaingia kwenye mahusiano. Pia utapata mafanikio kwenye ubunifu wako ama kazi zako, utapata furaha ya kupitiliza wakati huu. Utapata pesa inakuja kupitia hobbies zako. Utapata sasa unajulikana kwa ajili ya hard work yako ama kazi ambayo umekuwa unafanya kwa muda mrefu. Changamoto utapatana nayo ni kuepukana na kuingia kwenye mahusiano. Utakuwa una avoid mahusiano, ama utapata wewe ni mtu ambaye unaepukana na nini, unaepukana na vitu ambavyo vinajaribu kuleta, yani vinajaribu kuinusha creativity yako. Sasa unapata kwa sababu na consistency, nidhamu na vitu kama hivyo, yani unakuwa karula, so you don't want to bend, unapata kutatizana hapo. Aquarius itakuwa nyumba yako ya nne. Utapata mafanikio sana katika masuala ya nyumbani. Utapata either unasonga, maybe unahama kwingine, ama una renovate, ama unaleta amani nyumbani. Kama mlikuwa mnakosana, unapata mnaongea, mambo yanakuwa sawa. Changamoto utakayopatana nayo ni vita katika familia. Kama wewe ni mtu ambaye utakuwa unaweka mambo sawa, utapata mnapigishana kwenye familia, mnatatizana, ama unatatizana kati, unajaribu kutatizana kati ya personal life yako ama kazi yako. So hujui kubalance vitu kama hivyo. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya tatu ya masuala na nini, maongezi. Wakati huu utapata kujua jinsi ya kunegotiate na watu, ama utaanzisha njia mpya ya kuweza ama kazi mpya ambayo itahusisha maongezi yako ama uandishi, ama utakuwa very, yani utakuwa unajua kuongea mbele za watu. Ile changamoto yako utapata nervous system yako ina matatizo, ama vile wewe ni mtu ambaye ulikuwa umezoea maybe kupata fedha ama kusaidia tu watu bila malipo, so nervous system yako imezoea kutoa kusaidia tu, so utapata wewe ni mtu ambaye nervous system yako inaanza kutatizika na hiyo kupokea, Ama unaanza kutatizika, unaanza kuwa na disagreement na majirani wako, unaanza kuwa na disagreement pia na ndugu zako, ama unakuwa na overthinking sana ya kupitiliza wakati huu. So jichunge, jiangalie wakati huu.